Najua kuna watu wanaogopa kula parachichi kwa sababu wameambiwa yana calories nyingi au wamesoma yana calories nyingi na wanadhani itawafanya wasipungue kwenye malengo yao. Hapana, parachichi halisababishi hivyo mingi. Nishawahi kusema usihesabie calories kama unataka kupungua, as long as unakula vyakula halisi. Parachichi nasema is best food for satiety. Inakufanya ujisikie umeshiba muda mrefu. Okay? Ina mafuta halisi, mafuta ambayo unahitaji mwili wako kwenye cholesterol kila kitu. Kwenye ku absorb vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K, unahitaji health fat. Okay? Kitu kingine itasaidia ku balance, kuondoa inflammation, tunasema kuondoa inflammation zako mwilini mwako. Tunakula vyakula kama mafuta ya mbegu, sukari, ngano, bidhaa za kiwandani, kitu ambacho kinasababisha inflammation ya kutosha kwenye mwili yetu. Na kitu kingine ina potassium, inaweza kusaidia kuondoa pressure. Sawa? Inaweza kusaidia kuondoa nini? Kusaidia pressure. Sasa mtu hali parachichi kwa sababu ina calories nyingi, unakuwa unamshangaa, lakini anakula ndizi kwa sababu ina calories kidogo, lakini ndizi ina fructose, ina sukari, kitu ambacho ni kibaya 100%. Na unakuta katika asilimia 90, asilimia 100 ya faida ya ndizi, kuna asilimia 1 tu ambayo inakupatia madini unayotaka wewe. Ila vyote hivi ni sukari, vyote hivi ni glucose, vyote vinakuwa dumped kwenye nini? Kwenye ini lako. Unapata fatty liver and more complication, more complication. Kumbuka fatty liver ni mama wa insulin resistance. Okay? Ni mama wa insulin resistance. Ini lako likijaa tu sukari, umeisha wewe. Na unakula mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Unakula wanga asubuhi, mchana, jioni. Mkate asubuhi, mchana ugali, usiku wali, matunda. Zote hivi ni wanga. Zote hizi ni wanga. Unashangaa sipungui, kwa nini naumwa, kwa nini nakuwa na fatigue, kwa nini nakuwa na nini? Parachichi is the best. Inaweza kusaidia kwenye kupungua uzito. Kwa usiogope kula parachichi. Inasaidia kwenye mambo ya hormone balances. Inasaidia kubalance hormone zako. Naomba wenye mama wenye matatizo nguvu za kiume, wanaume, wamama wenye matatizo nguvu za, wenye matatizo ya uzazi, wanaume wenye matatizo nguvu za kiume, kuleni maparachichi. It's the best yo. Acha kuhesabia calories, kula vyakula halisi.